Karibu, hii ni WikiElimu. Leo utakuwa nami Seti Bunogu, nitaenda kuzungumza na wewe mambo kadha wa kadha yanayohusu saratani. Na mambo haya yawezekana ulikuwa unayajua au yajui. Kama unayajua basi karibu, hii nafasi yako nyingine tena kujifunza pamoja nami. Karibu, naomba uwe pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kulingana na takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani, saratani ni sababu ya pili kwa kusababisha vifo duniani kote na inakadiriwa kusababisha vifo takribani vya watu milioni 9.6 kwa takwimu zilizotolewa mwaka 2018. Karibu duniani kote kila kati ya vifo 6 vinavyotokea kimojawapo kinakuwa kimetokana na saratani. Kitu kingine unachotakiwa kukijua ni kwamba 70% ya vifo vyote vinavyotokea ulimwenguni kote vinatokea kwenye nchi zenye kipato cha chini na zenye kipato cha kawaida kama Tanzania. Kwa hiyo kama unavyoona, saratani ni tatizo kubwa sana ulimwenguni kote na tunahitaji kulishughulikia kwa kutumia nguvu kubwa sana. Karibu theluthi moja ya vifo vyote vinavyotokea ulimwenguni kote vinatokana na sababu kubwa kama unene uliopindukia, ulaji pungufu wa matunda na mboga mboga, lakini pia ukosefu wa mazoezi na matumizi ya tumbaku na ulevi. Matumizi ya tumbaku ndiyo kiini kikubwa sana katika usababishaji wa saratani na inawajibika kwa takriban 22% ya vifo vyote vya saratani. Saratani inayosababishwa na maambukizi kama vile homa ya ini, kitaalamu tunaita hepatitis, na virusi vya papiloma ya binadamu ama kitaalamu tunaita human papilloma virus, inawajibika kusababisha visa 25% ya visa vyote vya saratani ulimwenguni kote katika nchi zenye kipato cha chini na kipato cha kati. Kitu kingine unachotakiwa kukijua ni kwamba kuchelewa kugundulika kwa saratani ni swala la kawaida sana katika nchi zenye kipato cha chini na nchi za kawaida, na hii inaleteleza ugumu katika matibabu ya saratani hizi. Zaidi ya 90% ya nchi zenye kipato cha juu zimefanikiwa kuwa na huduma zilizoimarika katika matibabu, lakini pia ugunduzi wa saratani, ukilinganisha na nchi zenye kipato cha chini ambazo ni chini ya 30% ya nchi zenye kipato cha chini ambazo zinaweza kuwa na matibabu kwa ajili ya saratani. Athari za kiuchumi za saratani zinaongezeka sana. Unaweza ukaona kwa mfano gharama za kushughulikia saratani katika nchi mbalimbali duniani kote kwa mwaka zimezidi kuongezeka sana. Katika mwaka 2010 gharama za kushughulika na saratani na matibabu kwa ujumla zilikuwa ni zaidi ya trilioni dola za Kimarekani trilioni 1.16. Ni nchi moja tu kati ya nchi 5 zenye kipato cha chini ambazo zina huduma lakini pia vifaa kwa ajili ya kugundulia na kutibu saratani. Sasa utafikiria maana ya saratani. Saratani ni nini? Inawezekana umesikia mara kwa mara watu wanaongelea saratani, saratani, saratani ni nini? Saratani ni neno la kawaida sana ambalo humaanisha magonjwa au mkusanyiko wa magonjwa ambayo yanaweza kashambulia sehemu yote ya mwili. Na neno lingine ambalo linaweza kutumika kama kuwakilisha saratani ni kuongezeka au uundaji usio wa kawaida wa seli ambazo seli hizo zinakuwa na kuvuka mipaka yake ya kawaida, na swala hili linakuwa linatokana na sababu mbalimbali, na inaweza ikaathiri kutoka kiungo kimoja ikaenda ikahamia kiungo kingine na kuzidi kuenea katika sehemu mbalimbali za mwili. Sasa mchakato wa mwisho katika kusambaa kwa saratani hii ama kitaalamu tunaita metastasis, huu ndo huo unaleteleza ama kupelekea vifo vinavyotokana na saratani. Sasa nitaenda kutajia saratani ambazo zinaongoza kusababisha vifo kila mwaka duniani kote. Ya kwanza ni saratani ya mapafu, saratani ya utumbo mpana na puru, saratani ya tumbo, saratani ya ini na saratani ya matiti. Lakini pia nitaenda kukuelezea mambo ambayo yanasababisha au yanakuwa katika hatari ya kupata saratani. Mambo hayo ni mambo yapi? Jambo la kwanza, matumizi ya tumbaku, lakini pia matumizi ya pombe. Swala jingine ni lishe duni na kukosa mazoezi. Jambo jingine linaloweka katika hatari ya kupata saratani ni magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano vidonda vya tumbo na mengine kadha wa kadha. Lakini pia swala jingine ambalo linakuwa katika hatari ya kupata saratani ni kukutana na mionzi au Kufanya kazi sehemu yenye mionzi. Zifuatazo ni dalili za saratani. Sasa dalili hizi haziwezi kutokea kwa saratani zote, lakini katika asilimia kubwa ya saratani zinazotokea zinaweza kuonekana kwa dalili hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza, mwili kudhoofika. Dalili ya pili, kikohozi cha muda mrefu au makohozi yenye damu. Lakini pia dalili nyingine ni uvimbe usiokuwa na maumivu. Lakini pia dalili nyingine ni maumivu ya mifupa au viungo. Dalili nyingine ni kutokwa na jasho hasa nyakati za usiku. Lakini pia dalili nyingine ni ngozi kuwa nyekundu. Dalili nyingine ni maambukizo ya mara kwa mara. Lakini pia dalili nyingine ni kuhisi maumivu au udhaifu na kupumua kwa shida. Sasa zifuatazo ni njia ambazo unaweza kuzifanya ili kupunguza hatari ya kuugua saratani. Jambo la kwanza, rekebisha mtindo wa maisha na upate chakula bora. Jambo lingine, pata muda wa kufanya mazoezi. Lakini pia jambo jingine, epukana na matumizi ya pombe na bidhaa za tumbaku. Jambo jingine ambazo kulifanya ni kwamba jitahidi kupata chanjo ya homa ya ini. Lakini pia epuka kukutana na mionzi. Jambo lingine la kulifanya, fanya uchunguzi wa mwili mara kwa mara katika kituo cha afya kilicho karibu na wewe. Ni muhimu sana kuitambua saratani mapema. Kwa kufanya hivyo, itasaidia matibabu yafanyike mapema na namna nzuri ya kumsaidia mgonjwa katika kipindi hicho ifanyike. Asante kwa kunisikiliza.